Mtakatifu, Bwana majeshi ndilo jina lako.
Rapoti rima rima, wewe ni mtakatifu.
Tunakuabudu, tunakusifu. Wazee 24 wanakupa taji zao wakisema wastahili wewe, nasi tunasema wastahili utukufu, wastahili sifa, wastahili heshima. Wewe ni Mungu mkuu, wewe uko moyo katikati ya miungu, wewe ni Mungu mkuu, kuna aliye kama wewe Jehova. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakuadhimisha, maana peke yako ni Mungu.
Kitabu cha Isaya. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujisitiri. Na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ujumbe ambao tumetamani angalau kugusa kidogo, tumetamani kugusa kidogo kidogo, lakini ujumbe mpana wenye vitu vipana sana, ni ujumbe wenye vitu vya kina sana, lakini najaribu Mungu anipe neema kugusa angalau vitu vichache vitakavyokusaidia kwa hizi siku chache, upate kitu cha kusaidia kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nimepata vitu vingi toka tumeanza mimi binafsi, na nimepata agenda mpya za maombi, na kitu ambacho nimekipata ambacho nitakiombea vizuri ni kuombea uso wangu. Ujumbe wa jana kuna kitu nimekipata na nitagusa vitu vichache kukazia siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu ambaye anatamani kuachilia ushuhuda. Kuna mama Mungu alimhudumia siku ile ya kwanza bila shaka. Mwalimu yuko hapo, unaweza kutuashia maiki hapo. Mama sogea karibu huko mbele. Huyu mama kwa kweli, japokuwa muda wetu ni mchache, lakini amesema kwa kweli, hebu gusa, anasema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Teresia Antoni.
Sogea huko mama, naona una haraka kweli kweli, hiyo spidi hiyo. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesema una ushuhuda.
Ndiyo.
Sasa muda wetu ni mchache, hebu sema tu jina lako alafu tuambie kwa ufupi nini Mungu amekutendea kwenye hii huduma.
Mimi kwa jina naitwa Teresia Antoni, natokea Muhonda, parokia ya Muhonda, nadhani mnaifahamu. Baada ya maombi ya kwanza, nashukuru Mungu nimefunguliwa. Maana nilikuwa na mapepo tangu nikiwa na miaka 14. Kwa maana hiyo darasa la sita nilikuwa sijalisoma kwa ajili ya mapepo yalikuwa yananisumbua. Nilifaulu kwenda usista lakini nilishindwa kwa ajili ya mapepo. Lakini nilipoanza maombi hapa naona nimefunguliwa. Nilianza kutapika, nilitapika, nikawa nimeenda nyumbani, nikawa tena naendelea kutapika mpaka saa 3. Lakini nilipofika saa 3:30 nikajisikia kama kuna kitu kinataka kutoka. Nikawa nimechoka, niko peke yangu, ambaye mwenzangu ninayekaa naye alitoka. Nikajitahidi nikatapika, nilikuwa na kitochi kidogo huku mtoto analia, nikamulika nikaona kama nilitoa damu ambayo ilikuwa ni nyeusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi toka hapo nikajisikia kuwa jasho nyembamba ikawa imenitoka, Nikajimwagia maji na mtoto wangu nikampa uji, maana nilikuwa hata uwezo wa kupika nilikuwa sina. Na mtoto wangu sasa hivi ali usiku tunalala kwa raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hebu kuna kitu kingine nimesikia kabla ya hapo, nasikia ulikuwa upate usingizi kabisa.
Mtoto alikuwa anasumbua, nadhani hata mchungaji analielewa hilo, huwa anakuja kwa ajili ya maombi ya mtoto kuwa hawezi kupata usingizi.
Kwa hiyo baada ya kile kitu kutoka, baada ya maombi, sasa hivi analala vizuri.
Sasa hivi analala vizuri, na leo hii nimepokea simu kutoka Bwagala, nahitajika kazini, nirudi kwenye kazi yangu. Bwana Yesu.
Amen. Bado kuna kingine, ndugu zako ilitokea nini wewe na ndugu zako na kimetokea nini baada ya kufunguliwa?
Ni baada ya kufunguliwa, ndugu zangu, nilikuwa na mgogoro kuhusu huyu mtoto. Familia yangu ilinitenga kwa ajili ya huyu mtoto, na umri waliniambia umeisha. Ni mimi ni mama ambaye mwenye watoto wanne. Mtoto wa kwanza nimemzaa 2001, mtoto wa pili nimemzaa 2006, mtoto wa tatu na 11, huyu hapa ni wa nne. Lakini katika kumpata huyu hapa, familia yangu ilinitenga kiupande.
Kwa hiyo imetokea nini baada ya maombi kutoka?
Baada ya hapo nilipofunguliwa, walinipigia simu wakaniambia, tunakuomba uje nyumbani, tumefurahi sana, tunasikia kuwa kwamba umeokoka, kwa hiyo tunakuhitaji uje nyumbani tukurudishie mali ambazo baba yako alikupa.
Amen. Amen. Amen.
Baba yako alinigea shamba la kokoa, lakini baba mlinzi alininyang'anya. Sasa anarudi mikononi mwangu. Bwana Yesu
Amen. Amen. Haya, nenda mama kapumzike.
asante sana. Bado nyingine. Baada ya hapo kuna mtoto ambaye hilo ni mtoto ambaye simu nimeipata sasa hivi.
Asa nyingine atamalizia.
Kwa kweli Mungu yupo na Yesu anafanya kazi.
Amen.
Mama, kuweni na imani, songa mbele. Nimepigiwa simu na mzazi mwenzangu, mtoto shuleni ameanguka, ametapika pete ya jongoo ambaye anaitwa ni Fatuma. Na hata hivyo wapo kwenye gari wanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haya basi. Hapa sasa nimepata mwalimu mwenza hapo, maana ana vitu vizito vizito. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunafundisha ni kama vile unaona kama ni kama vini macho, ni kama vitu vya kawaida. Lakini mama, siku tulipokuwa tulipoingia kwenye maombi ya toba ile siku ya kwanza, alianza kutapika, akakimbilia nje na mapepo kama mvuruga kweli kweli haswa, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akamsaidia akafunguliwa na dozi endelea mpaka nyumbani. Sasa akatoa taarifa kama naomba nishuhudie, akasema japokuwa muda ni mchache, lakini tumpe muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile Mungu amefanya kwamba roho ya mauti inaweza ikakupiga lakini kutenga hata na ndugu zako. Anasema shamba la kokoa lizulumiwa, kapigiwa simu, njoo chukua shamba lako. Mtoto alikuwa yuko mbali, lakini huko aliko ametapika mahirizi, si mapembe, si makucha yametoka. Sasa tunachojifunza kwamba agano la mauti linaweza likapiga uchumi wako, ni kitu halisi. Sasa tumepita kwenye toba juu ya maagano ya mauti, uchumi wake uliokuwa umepigwa unaanza kuamka mara moja. Kwa kila ambacho Mungu amefanya kwa huyu, kuna kitu Mungu pia amefanya kwako. Kikubwa muamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hali watumishi wa Bwana. Siku ya jana tuliangalia nguvu ya sadaka ndani ya agano la mauti. Na nikasema leo tutaanza kuachilia maombi ya kujikung'uta, kujitoa tulipofungwa. Na nikasema leo tutakuwa na sadaka maalum ambayo tutasimama mbele za Bwana kwenye hayo maombi yetu ya leo. Sasa kama jana ukuwepo, natamani bahasha wahudumu wapo, kama zipo, kama hazipo basi unaweza ukatoa hivyo. Lakini leo tutakuwa na maombi maalum kutokana na ujumbe ambao tumeupata siku ya jana. Tunatamani Mungu atusaidie kwamba leo tupate kitu fulani kizuri kwa ajili ya kuomba kwa kina zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliangalia agano la mauti inavyofungwa kwa sadaka na kupata nguvu kuathiri vizazi vinne, na tulitembea tukaona baadaye roho ya mauti inavyoweza kufisha maisha ya mtu, kwamba mauti inaweza usife katika mwili, Lakini maisha yako, naposema maisha ni vile vinakufanya kuwa mtu: elimu, uchumi, ndoa, afya. Mtu ili awe mtu, kuna maisha ndani ya mtu. Sasa unaweza usife wewe kama wewe, lakini mauti ikafisha maisha yako. Na jana tuliona Lazaro, pointi ya mwisho ni kwamba Lazaro akaambiwa toka nje, aliyekufa ametoka Lazaro nje, lakini amefungwa sanda miguu na mikononi na leso usoni. Tukaona kwamba zile sanda ziliwakilisha roho ya mauti, kwamba ameshafufuka, lakini mauti iliachilia mwili ikashika mikono, miguu na uso. Na tukaona ndani ya mikono ni kitu gani kinapigwa, na tukaona ndani ya miguu kitu gani kinapigwa. Tuliona mikono inawakilisha uchumi, inawakilisha huduma, inawakilisha ustawi wa mwanadamu, kwamba ndani ya mikono kila ambacho Mungu alikusudia kifanye kazi, unafanya kazi kinafisha. Tukaona kwamba ndipo inapoachia roho ya mapooza, kwamba unatamani uende, unaanzisha vitu vinaenda hatua ya kwanza, ya pili, vikifika katikati vinakufa. Kinachofisha sio roho ya maskini, ni roho ya mauti. Na tukaona kwenye miguu, miguu ni utayari, lakini ndani ya miguu unawekewa maanguko. Sasa kuna watu wana vifafa kwenye maisha yao, wanapiga hatua fulani wanaanguka, wanapiga hatua wanaanguka. Shida ni kwamba ulimwengu wa roho, roho ya mauti imefungwa kwenye miguu, inapiga utayari. Yaani katika maisha yetu yote ya hapa duniani, kwenye kitu chochote, ili ufanikiwe, inategemea utayari kwenye miguu yako. Kwenda kufanya kazi inategemea utayari. Kufanikiwa kihuduma lazima uwe na utayari. Kuna namna ya kujitoa. Sasa miguu ikifungwa, hatua zako za rohoni zinafungwa na inatokea ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hivi, roho ya mauti inapoachiliwa inapiga ulimwengu wa roho wa mtu katika uwanja unaitwa uwanja wa nafsi. Nafsi kwa shuhuda jana pale tulikuwa tunaongea naye, akasema alikuwa anaendesha pikipiki, anaona maono, amekufa, anaona maono, nyumbani kwake kuna msiba, anaona maono, yani kila kitu ana kila, lakini yupo kwenye pikipiki. Masaa kadhaa baadaye ilitokea ajali ya kutisha, alienda akagonga waya zenye umeme. Ashukuriwe Mungu, ilikuwa zina plastiki kwa juu, lakini kwa namna ilivyokuwa ilitakiwa kaukie pale pale, lakini kwa neema akatoka. Sasa anaendesha pikipiki, nafsi inaona kitu cha dakika 15 20 mbele yake. Kwa hiyo roho ya mauti aliiona kabla haijampiga. Kwa hiyo ni kitu kinafanyika ulimwengu wa roho, lakini kinadhihirika mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona Lazaro alifungwa pia na leso usoni. Kona kwenye uso kuna vitu vingi vimefungwa ndani ya uso. Nikasema kwenye uso kuna kibali. Kwa mtu aliyefungwa sanda ya uso, aliyefungwa leso ya uso, kibali kinauawa, lakini inafishwa heshima, lakini thamani ya mtu inafishwa na utu wa mtu unafishwa. Kumbuka, roho ya mauti inaua. Kwa hiyo kama inaua, ni kwamba kibali chako kinakufa. Najua ni bora kifungwe, lakini kinafishwa. Lakini kasema katika uso wa mwanadamu ni eneo ambalo linatunzwa kuliko vitu vingine vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Akija mtu hapa sasa hivi akainua panga kukukata usoni, nini kitatokea? Utafanyaje? Utakinga na nini? Huu mkono ni wa nani? Uso ni wa nani? Kwa nini mkono uje ukinge usoni? Kwa sababu uso Ni wa thamani kuliko mkono, na ikiwezekana unaweza kumpa hata mgongo. Lakini mara nyingi anayevamiwa na mapanga akitaka katwa usoni, cha kwanza mikono itakatwa ishe ndo akatwa usoni, lakini utaona mikono atakinga. Kwa nini? Thamani ya mwanadamu i katika uso, utu wa mwanadamu u katika uso, heshima ya mwanadamu i katika uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikasema kidogo, ngoja leo tusome mstari kama miwili itakazidi na nikisema jana, Mithali 15 mstari wa 13. Tanikazia kitu kidogo hapo kwenye habari ya uso. Mithali 15:13. Nimepata vitu fulani vipya ambavyo itanipasa nikae navyo kwa ajili ya uso wangu. Mithali 15:13. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali huzuni ya moyo. Kwa hiyo jana nikasema kwamba kilicho ndani ya moyo wa mtu kinaonekana kwenye uso wa mtu. Hapa nasema furaha ya moyo huchangamsha uso. Kwa hiyo uso unatoa tafsiri kitu gani kipo kwenye moyo. Kama una furaha, uso utafurahi, lakini kama una huzuni, uso utakuwa na huzuni. Kama una majonzi moyoni, uso utakuwa na majonzi. Kwa hiyo uso hutoa tafsiri ya kile ambacho kipo kwenye moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome kitu kingine kwenye kitabu kile cha Nehemia 2:1-2. Nehemia 2:1-2. Nehemia 2:1-2 anasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni ya mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anasema, nimeenda kuhudumu mbele ya mfalme na sijakuwa na huzuni wakati wote. Lakini mfalme anamuona Nehemia, anamwangalia tu usoni, anaona Hezekia ana huzuni. Ingawa uso wake anasema usoni kwake hakuwa na huzuni wakati wote, lakini mfalme alipoangalia uso wa Nehemia akasoma faili ambalo lipo ndani ya moyo wake, akasema ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Kwa hiyo kama ni hivyo, uso umebeba vitu vingi sana vya mwanadamu. Na jana nikakwambia, napofanya huduma na mtu, cha kwanza namwangalia sana usoni, na napomwangalia inanipa kujifunza ni mtu wa namna gani, na ninaweza nikamwangalia tena na tena na tena na tena. Kama kuna kitu nakitafuta, simwachi kumwangalia mpaka nione ambacho nataka nikione. Uso wa mtu unafunua ambacho kimejificha kwenye moyo wake, hata kama hajasema, hata kama hajafanya chochote, lakini uso wa mwanadamu Yaani unasoma faili la moyo wa mwanadamu. Sasa kama ni hivyo, unapofungwa sanda, unapofungwa roho ya mauti usoni, hivi vitu vyote vinakufa kwenye uso wako. Kwa hiyo unaposimama, watu wakiangalia uso wako hawauoni uso wako, wanaona fremu ya uso wako. Ngoja nitoke hapo maana nitakaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikushauri, kila siku ukiamka asubuhi, cha kwanza ukiamka kitandani unafanya huduma gani? Kunawa. Jifunze basi, kama unaunawa usinawe tu, unawe kwa maombi. Ombea sana uso wako, kwamba vitu ambavyo Bwana ameviweka kwenye uso wako visipigwe. Binti mmoja niliongea naye siku moja akaniambia alipita mahali, alikuwa kama alikuwa ni ndugu yake, sio upande wa wakwe zake. Sema kuna mama akaja akamshika usoni akasema, na wewe una nyota kali sana. Akafanya hivi, na wewe una nyota kali sana. Sasa aliponiambia nikapata agenda. Tulipoingia kumuombea mapepo yakalipuka. Yakasema siku iliposhikwa na shangazi ndio alituingiza kwenye uso wake. Nyota ikafia pale, kibali kikafia. Lakini mtu alifanya nini? Nataka kuambia mpendwa, kati ya vitu ambavyo natakiwa uwe serious ni kutunza uso wako. Kama mtu akileta panga unazuia na mkono ili uso usiathirike, jifunza kuombea uso wako, kibali chako, heshima yako, utu wako na uhalisia wako unawakilishwa na uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Musa alienda mlimani kuongea na Mungu. Biblia inasema aliposhuka uso wake ukawa unawaka mpaka watu wakashindwa kumwangalia, mpaka akawa anaweka kitu kuzuia watu wasimkimbie. Katika ulimwengu wa roho, mchawi akikuangalia usoni anajua umeokoka hujaokoka. Katika ulimwengu wa roho, uso wako una utukufu. Kuna nguvu ipo kwenye uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Ningefanya mazoezi lakini muda hautoshi. Haleluya. Mungu alinisemesha kwa kipindi fulani akaniambia kuna vitu nimeweka kwenye uso wako na mwenye mapepo akikuangalia hata stahimili. Kasema nikasema ngoja nifanye test. Na siku nikamwambia mtu niangalie kaza uso. Dakika mbili macho yanafumba. Hajaenda mbali akalipuka. Kajua kumbe iko serious. Siku nyingine nikafanya follow, nikaenda kiakili nikamwambia mtu niangalie. Ile nguvu yake nipiga mpaka nikaumwa na macho. Sasa nikamwambia baba imekuwaje? Akaniambia sasa natakiwa na discipline. Usifanye pale nimekuambia. Nikutana dada na upako wa giza wa kutosha. Aliponiangalia nikapigwa macho mpaka macho yakauma. Nikasema Mungu, kumbe sasa mama atakiwa kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna watu wanaloga tu kwa uso. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa nini? Ule mtu akila anafanyiwa mambo. Unaitwa uchawi wa nini? Wazongo. Unajifanya kama hamjui. Uchawi wa nini? Uchawi wa zongo, watu wanaloga kwa macho. Wamama ambao wanajua hayo, ambao hawana Yesu vizuri, kama ameenda kliniki, mtoto hanyonyi, watu wakamuona, anachukua nguo anafunika, afu ananyonyea ndani ya nini? Anaogopa zongo, si kama na discipline. Sio kama anaficha maziwa. Najua mama maziwa yakiwa saa 4, saa 6, saa 7, we yako yani yanatunzwa. Subiri akifika kuanzia saa 9 kwenda mbele. Sasa akaweka tu mkaiona wote. Sasa kaka jikoni anapika, afu mtoto kalishika na nyonya. Yeye anapika kwa jihudumia hoteli yako hapo. Mtoto amekaa anapika, mtoto anakashikilia hoteli yake anaendelea kunyonya.
Sasa ukiona amefunika ananyonyea kwa siri, sio kwamba anaficha ziwa, anaogopa zongo. Bwana Yesu asifiwe. Haja nitoke hapa, maana uso na vitu, hili ni somo ambalo natakiwa lifundishwe kwa mapana. Nimekupa tu mapana fulani ili ugundue siri ya uso na jifunze kuombea sana uso wako ili shetani asiupige wala asiukamate. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia kitu kinachosema kamba za mauti. Kamba za mauti. Kamba za mauti. Kitabu kile cha Zaburi 116:3-8. Kamba za mauti. Zaburi 116:3-8. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwema, ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhikika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Na miguu yangu na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kamba za mauti zilinizunguka. Sasa mtu aliyefungwa na sanda na leso ni tofauti na aliyefungwa na kamba. Kamba za mauti huwa zinakupa, yani zinakupa hatua fulani ndefu zaidi. Nikupe mfano wa mbuzi. Mbuzi akifungwa na kamba yenye mita 6 huwa anakula majani mzunguko wa mita 6, lakini akizidisha zaidi ya mita 6 kamba inakaza, anarudi nyuma. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, kwamba kamba za mauti zinakuwekea ukomo. Kuna kitu kivuka hapo kinafishwa, kwamba apate kazi lakini asijenge. Siku nanua uwanja ndio siku kiuno kinateguka. Miezi 6 uko chini, hakuna kujenga. Huyu hatakiwi awe na mme. Kwa hiyo unapoolewa, unapooa, kamba mauti inakaza, hiyo ndoa inakufa. Nilikuambia siku ya kwanza ya kwamba kuna watu wana maagano ya mauti, akifunga ndoa kanisani anakufa, au mume anakufa, mke anakufa. Kwa kamba inatengeneza, kuna hatua ya vitu unawekewa, ukivuka hapo mauti inaingia kazini. Kamba ya mauti inawakilisha roho ya mauti, au imebeba roho ya mauti. Kwa hiyo akasema kamba za mauti zilinizunguka, taabu, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Naliona taabu na huzuni. Sasa nasema shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Kwa hiyo kamba za mauti hazikuui, lakini zinaruhusu mateso usiku na mchana. Kuna vitu nataka upige hatua, ukipiga hatua fulani, kamba inakaza, inafisha kile ulichopiga hatua.
Kwa hiyo utajikuta huzuni na mateso unaishi nayo siku zote, cha moto na kipata, lakini hufi. Hizo ni kamba za mauti. Unatamani, una ndoto ya kuwa na ndoa safi, ile unaingia kwenye ndoa nasema okay, umekuja kwenye agano letu, kwenu tuliambiwa hakuna kuolewa. Kamba ya mauti na kava, ndoa inavunjika, narudi kwenu. Kuna watu ndoa zinavunjika, sio kwamba ni wakorofi kwenye ndoa. Kwao kuna agano la mauti linakuja linaua ndoa, sio wazinifu. Tunajua ndoa nyingi zinapigwa na nini? Na agano la zinaa. Wengine hawana zinaa kabisa, lakini kwao kuna agano la mauti haliruhusu kuishi kwenye ndoa. Sasa nasema taabu za kuzimu zinipata. Ni kwamba unapoachika kwenye ndoa unapita kwenye taabu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya changamoto ambazo zipo katikati ya jamii wanaita single mother. Kipare wanaita nini? Hicho ni kipare cha kule Ulaya. Lakini mama ana mtoto afu hana baba. Hata kama una kila kitu kwenye maisha, lakini kama huna mume, unalea watoto peke yako, unapenda haupendi, kuna taabu na huzuni utaziishi. Pewa pesa zote, pewa jumba na kila kitu. Kuna utofauti ya kuwa mama na watoto wako na kuwa baba na mama na watoto, ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna makamba ya mauti yanafisha ndoa, lakini kuna kamba za mauti zinafisha uchumi. Umeambiwa ukomo wako ni kupiga hatua 5 za uchumi. Ukisema sasa nimefanya biashara imekaa vizuri, nimefungua mradi umekaa vizuri, sasa niende benki ili sasa nizalishe maradufu, na mtaji wa milioni 2 nikachukua milioni 5. Kama napata faida 200,000, nitapata faida 500,000, nitarejesha mkopo nami nitakuwa kiuchumi. Kamba ilisema ukomo wake ni milioni 2, unakwenda nachukua milioni 5, kamba inakaza, inakula milioni 5, inakula na za kwako mbili na nyumba unauza. Roho ya mauti, kamba ya mauti, sio agano la umaskini, ni kamba za mauti. Sasa kinachotokea, ndio maana akasema taabu za kuzimu zimenipata. Aisee, mfate mtu ambaye ameuziwa nyumba na benki baada ya kushinda kurejesha. Huo msiba alionao hauongeleki, maana hata akipita mtaani anaona watu wote wanaongea hicho hicho, lakini wengine hata hawajui, wengine hata hawajui kabisa. Akiingia kwenye nyumba ya kupanga, nyumba inamzomea, ulikuwa na nyumba imeshauzwa. Wapangaji wakimsumbua, wapangaji wenzake wakimsumbua, msiba unaamka upya. Ningekuwa na nyumba yangu wasingenisumbua. Sasa hii sio agano la umaskini, ni kamba za mauti zimefisha mradi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapo? Andika, kamba za mauti huweka ukomo wa ustawi na kuruhusu mateso makali. Kamba za mauti huweka ukomo wa ustawi na kuruhusu mateso makali. Kamba za mauti Huweka ukomo wa ustawi na kuruhusu mateso makali. B yake, kamba za mauti huua hatima ya mtu. Tanzia pale kwanza, kamba za mauti huweka ukomo wa ustawi na kuruhusu mateso makali. B, kamba za mauti huua hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia mtu anafishwa katika ulimwengu wa roho, alafu inatokea mwilini. Tuliposoma kwenye hii Zaburi ya 116, Daudi kuna vitu anaelezea. E nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeiponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Daudi anapoongea ni kama ni watu wawili wanaongea. Daudi huyo huyo alafu ambaye, ewe nafsi yangu rudi rahani mwako. Anasema umeiponya nafsi yangu na mauti, na miguu yangu na kuanguka. Daudi ana mwili, ana nafsi, ana roho. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa uhalisia wa mtu, maisha ya mtu yanapikwa ndani ya nafsi, na uharibifu wa mwanadamu unapigwa ndani ya nafsi ya mwanadamu. Kwa tunaposema kamba za mauti hufungwa kwenye mikono na miguu ya jinsi ya mwilini, unafungwa katika nafsi, unatekwa katika nafsi. Kwa mfano, nafsi na akili, nafsi na hiari, nafsi na maamuzi, nafsi na nia, dhamiri ipo kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi inapofungwa katika ulimwengu wa roho, vile ambavyo inaifanya nafsi istawi, ichanue, vinakufa vyote. Unaona vibaya, unaishi vibaya, unaamua vibaya, unafanya vibaya, unaongea vibaya, yaani kila kitu kinakuwa ni kibaya. Kwa nini? Kuna kamba za mauti zimefungwa, zinaruhusu mauti itokee kwenye mwili kutoka kwenye nafsi yako. Ndio maana nasema ameota amekufa, alafu anakufa mwenyewe. Nimepata shuhuda za watu kadhaa, aliota amekufa na akafa kweli. Nafsi nimwambia sasa, mzee, nimebana kwenye malango ya mauti, nisaidie kutoka hapa. Akaamka akacheka, kesho akafa kweli. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kamba za mauti huunganisha mtu na malango ya kuzimu. Kamba za mauti huunganisha mtu na malango ya kuzimu. Kamba za mauti huunganisha mtu na malango ya kuzimu. Mathayo 16:16, 19. Kamba za mauti humuunganisha mtu na malango ya kuzimu. 16 Mathayo 16 hadi 19. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Andika. Ufunuo wa neno la Kristo hutupa mamlaka na njia ya kushinda malango ya kuzimu. Ufunuo wa neno la Kristo hutupa mamlaka na njia ya kushinda malango ya kuzimu. Ufunuo wa neno la Kristo hutupa mamlaka na njia ya kushinda malango ya kuzimu. Ufunuo wa neno la Kristo hutupa mamlaka na njia ya kushinda malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia siku ya kwanza kwamba yale ambayo yamefanyika kwenye madhabahu ya ukoo ya kabila ndiyo ambayo yanatoa uhalali wa roho ya mauti kufanya kazi kwako. Na nikasema kuna familia wanafisha watoto wa kwanza na nyingine wanafisha watoto wa mwisho, lakini kuna nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Sasa lazima ingawa tunaomba sasa, lakini lazima ukafanye utafiti, kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ukoo wetu. Nimekuambia jana kwamba nilipokuwa nafuatilia malango ya mauti na utendaji kazi wake, nikaja nikakumbuka kwamba wakati ningali mdogo kabisa nililelewa na bibi yangu, na aliniambia mtoto wake wa mwisho kumzaa alikufa angali mdogo. Na mimi baba yangu mzazi alituzaa tukiwa wanne. Mdogo wetu wa mwisho alikufa angali mchanga vile vile. Sasa kile kitu sikikijua kwa miaka yote ya utumishi, ila kimefunuliwa mwaka huu wakati nafuatilia kujua malango ya mauti, nikapewa picha kwamba kile kitu ndani yake kuna agano la mauti la kufisha mzaliwa wa mwisho. Sasa kwangu linaweza lisitafute mzaliwa wa mwisho, lakini kwaweza likaja likafisha maisha yangu kama tulivyojifunza. Kwa hiyo anasema kwamba Petro aliposema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akasema Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini akasema Petro, nyama na damu havikukufunulia ila Baba yangu aliye mbinguni. Petro amepata ufunuo katika neno kumjua Kristo kama Bwana Mwokozi. Ule ufunuo aliopata, anasema huo ufunuo ni msingi. Ukisimama Petro juu ya huo ufunuo, milango ya kuzimu haitakushinda. Ndio maana nikasema siku ya kwanza kuna mahodari wa kuvunja roho za mauti, lakini hazivunjiki. Kwa nini hazivunjiki? Kwa sababu hatupiti kwenye sheria ya ulimwengu wa roho. Nikasema ukifanyika mfumo wa ibada, huo mfumo unaruhusu sheria rohoni kuruhusiwa kuingiza huo mfumo kazini. Nikasema je, ndio maana Mungu alimzuia Balaamu asitoe sadaka kwenye miungu ya kwake, maana angetoa hiyo sadaka, ulimwengu wa roho ungeruhusu Israeli alaaniwe, akamzuia asifanye uchawi, na Mungu akatumia sadaka hiyo hiyo kubariki Israeli. Kwa hiyo walipita kwenye mfumo ambao sheria rohoni, huo mfumo ukitumika, kuna nguvu inatoka rohoni inakuja inafanya kazi mwilini. Kwa hiyo watu tumeanza toba. Elisha akasema nileteni chombo kipya. Kanuni ya kutoka hapa ni toba juu ya kile ambacho kilifanyika, mauti ikaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda.
Kwa hiyo ndani ya ufunuo wa neno la Kristo, ili ushinde roho za mauti, si tu ni maombi ya leo imeisha, itakuchukua miezi kadhaa kukaa na Bwana kwenye maombi mpaka akupe ufunuo ni vitu gani ambavyo umefungwa navyo kiagano ambavyo vimeachia roho ya mauti kwenye maisha yako. Unajua, tukijipima na baraka za Mungu wetu aliye hai, tupo kilomita 1000 na baraka za Mungu wetu aliye hai. Yaani hapa ni wape tu karatasi, kila mtu andike anapitia mateso gani. Ese mengine anawasha mpaka na masikio. Sasa si kila mateso ni ya kwako. Kuna mateso umewekewa hapo kiagano. Kuna kamba za mauti zimekufunga na zinakuunganisha na malango ya kuzimu. Yaani ukiota ni chupu chupu za kufa. Yaani bodaboda imekupitia he, yaani unaamka ni he, ama nilikuwa sijagongwa. Unaota unadumbukia kwenye shimo ile he, umeamka sema huyu he, kumbe sijadumbukia kweli. Unaota umekufa. Lakini ghafla yani wakati wanasema tumpeleke marehemu, ghafla ndoto inasema oh Yesu, kumbe sijafa kweli. Yaani nafsi inakwambia Yesu ushakufa siku nyingi. Kuna mtumishi mmoja alisema aliona ulimwengu wa roho, yaani wachawi wamemuua kiroho, wamemzika kiroho, wamefanya nyamatanga kiroho. Alafu inatakiwa wapi? Bwana akamwambia, aise, hapo ulipo ni maiti tayari, na msiba ulishaisha tayari, na kama tatu ulishaishaga kule ulimwengu wa roho. Ikabidi aingie kubatilisha ambacho alichokiona kisitokee mwilini, akawa hai. Sasa kuna saa kuna vitu naviona katika ulimwengu na hujui, lakini nafsi inakwambia ise, nimekamata kwenye malango ya kuzimu, nimeshikiwa hapo, nimeunganishwa hapo, lakini hata kuna vitu navifanya haviendi. Mikono nakwambia ise, unapambana, lakini mikono imefungwa. Kuna makamba yameshika mikono, haizalishi inavyotakiwa izalishe. Kuna huduma haziendi. Kuomba tunaomba, lakini tunahitaji ufunuo wa mwaka wa Bwana akamwambia, mwanangu, hii vita umekwamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ya kanisa, wanataka vitu simple simple, vitu rahisi. Jana kwa ananiambia kuna mtu ameona kitabu chako amekipenda, anasema anakutafuta ili umtabirie. Ameona kitabu cha habari bila kutoka kwenye Agano la Maskini, lakini hataki kukinunua. Anasema nitafutie huyo mtumishi anitabirie. Yaani tuna kanisa limekuwa, yani limekuwa dhaifu, linataka tu vitu simple simple. Hapana. Aise, ukiona vimeelea kwenye bahari, kuna wahandisi wameingia kazini. Jifunze kupambana, jifunze kuomba. Majira tulionayo, ukisema mtumishi niombee, nao naomba, usibutike. Maana kuna saa mtu anapiga mtumishi niombee, alafu mimi napita kwenye dozi mara 7 ya kile anachoniambia nimwombee. Nasema kwa kweli, kwa nini nisamehe tu, nijiombee kwanza, wewe baadaye. Toka niombee na kiu ya soda, alafu hujakula siku ya pili, utaomba upande upi? Anasema niombee na kiu ya nini? Alafu hujakula na siku mbili, maombi yataenda upande upi? Sasa usione watumishi wanapita wanacheka, kuna saa wanapita mahali pazito. Yaani semina tu kufika hapa tulipo haikuwa ni kazi nyepesi. Yaani kama ningekuwa simple simple, sema ningesema mtumishi basi tuache tu. Si rahisi kufundisha hizi habari hapa. Yaani kuzimu inasaga meno. Haka katoto tutakaulia wapi? Wakipanga mpaka kuua sifi, kesho naamka ni mzima. Haleluya.
Kuna mtu aliweka mkakati wa kuniua. Nilikuwa kwenye huduma juzi kule Shinyanga, kule njia ya kwenda Bukoba. Kunaitwa wapi kule? Kahama. Sasa Mungu akaniambia na kikao na wewe. Kaambia sasa, akaniambia unamwona huyu mtu amepambana ili ufe, lakini hujafa. Sasa kiboko kimemrudia, ardhi yake imelaaniwa kwa sababu alikulaani ufe, laana imemrudia. Alafu anaitafuta mtumishi niombee, alinilaani nife, sijafa, imegeukia kwake, ananitafuta mtumishi niombee. Sema wewe si alo siombi, tanyamaza kimya, hiyo dozi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usione tunapita, kuna saa kuna watu wanafunga na kuomba ufe. Yesu anasema badilisha, unatakiwa ufe. Lakini kuna saa wachawi wanajipanga kwamba tuachilie kombora hapa, hatoki hapa, lazima afe. Alafu kesho unaamka ni mzima, uko fresh, unajikunguta kazi ya Mungu inaenda mbele. Kuna sisi tunapitia mahali pazito, lakini kwa ajili ya agano la utumishi tunatembea. Kwa hiyo usitegemee watumishi nao omba. Yaani ukituma message Bwana niombee, lakini una siku ya tatu ya maombi, hii channel iunganike na yeye, lakini umekaa tu. Yaani mwanzo kafunga siku tatu, unapiga tu asubuhi kikombe cha chai na vitumbua na mihogo, jioni mchana unapiga dozi ya mchana, usiku unapiga. Yaani amekaa tu amening'inia hivi kwenye somo ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe unakula tu. Kuna saa mtumishi niombee, lakini na wewe unaomba. Mwambie Bwana, nimejua kuna dola mauti. Mungu, nitakaa hapa maombi ya mwezi mzima, nitagalagala hapa mpaka uniambie kwetu kuna kitu gani ambacho ninakitumikia kimezalisha mauti. Yaani unatembea siku ya saba umepata maono, nasema mtumishi, nimepata maono sijaelewa, nilikuwa na maombi ya siku ya saba, nimeona picha, hebu nisaidie. Yaani hiyo ndio maombi utakupata msaada kwa mtumishi. Upo kwenye dozi, umepata picha hujaelewa, tafuta ufahamu zaidi kwa watumishi. Mtumishi, tukutane tuombe. Yaani unakuja uko vitani, unatafuta kuongeza nguvu ili ushinde, lakini sio mtu wa kubweteka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kuna tamani uliopata hii semina, amka. Bwana ameniambia watakaochukua hatua, majangwa ya kwao yatakuwa bustani ya Edeni iliyopandwa maua ya waridi yenye kunukia. Watakaochukua hatua, kuna viwango ambavyo Bwana ataviachilia mpaka watu hawaamini kuwa ni wewe. Haleluya. Yaani Bwana ameonyesha kidogo, sijaambia Mzava, sio uko hapa, angalia unaelekea pale kupitia semina hii ya jazz. Sasa nimeona vitu vikubwa mpaka kuna watu wana hasira kwamba hii hali haistahili. Kwa nini Mzava? Yaani watu wamekaa vikao wana hasira kwamba hii hali hatakiwi aishi Mzava. Watu wanafanya mambo mazito, kwa nini Mzava huyu? Kwa nini yeye? Kwa naona kuna kesho inakuja ambayo wapendwa, yani si ya kawaida, lakini kupitia semina hii na nikitoka hapa nitakaa na Mungu wangu fellowship. Cha kwanza, agenda ya kwanza kuombea uso wa Mzava. Haleluya. Huu uso ukiona mwakani sio huu. Utakula dozi za kutosha. Haleluya. Utakula dozi za kutosha. Kama naonao asubuhi, nikinawa napiga na dozi ya maombi. Sasa kama uso una vitu vya kwangu vingi sana na vilikufa sijui, nimejua kwa nini siombee uso wangu? Kwa nini siombee hata, kwa nini siombee mikono? Yaani Biblia inasema walipolala adui alifanya nini?
Usilale juu ya uso wako, usilale tena. Yaani tukitembea mahali bandika hata mkono wewe usosikia. Yaani hao na kibali hakitakamatwa na wachawi. Wewe usiche kibali kitakaa hapa. Ombea huo uso. Kuna vitu vya thamani. Huo uso utatembea na huzuni tena. Huzuni ya moyo naisha, nitatembea na changamko la moyo, Bwana uso wangu utafurahi, utastawi. Kwa kuna vitu ambavyo lazima utaviombea ili Bwana akupe kuona msimu na majira mengine. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 68:20, twende tuombe. Zaburi 68 mstari wa 20. Zaburi 68 mstari wa 20. 68 68:20. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili zako na maombi yako huwezi kutoka kwenye njia za mauti. Anaposema njia za kutokea, kwa lugha za kihesabu ni kanuni ya kutokea, ya kutoka mautini ina Bwana. Walimu si mko hapa eh? Kuna njia zidisha, kuna njia nini ya gawanya, kuna njia ya toa na ya nini ya jumlisha. Lakini kwenye gawanya kuna njia ngapi walimu? Wa shule ya msingi kuna njia ngapi kwenye nigawanya? Kuna njia ngapi? Kuna njia ndefu na fupi. Nimejifunza kidogo shule, mimi nimesoma kidogo wapenda, sija nani. Kuna namna fulani huwa tunapewaga, wanachora chap alafu chap, alafu kuna vitu vinawekwa hapo juu na vingine huku. Nataka ukokotoe ushuke mpaka ifike wapi? Pale chini. Kuna nyingine unapewa hapa tatu, alafu apiga mstari, alafu doti doti. Haleluya. Hiyo ni njia ya nini? Ya gawanya. Sasa njia za kutokea mautini zina Bwana. Kwa hiyo niseme nini? Kanuni. Mungu anapotaka kukutoa kwenye njia ya mauti, anakupa kanuni za kutoka. Na kwa wenye wiki hii tumepewa kanuni za nini? Za kutoka. Ukibaki umebaki mwenyewe. Haleluya. Kamata sadaka yako, simama juu kwa miguu yako tuombe. Karibu penzi, kwa muda mfupi kabisa tupate muda wa kuabudu kwa ufupi. Kumbuka, kamata sadaka yako, sogea huku mbele kwa chini ya maombi. Sogeni wote mbele.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Maombi hasema, Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Ni kweli Mungu, mimi na baba zangu tumefanya agano, agano la mauti. Tulijenga madhabahu, tukaachilia sadaka, tukaweka viapo. Sisi na baba zetu tulijiapiza kwenye hizo madhabahu, na ile sadaka inanena usiku na mchana kwenye hizo madhabahu. Mungu uliye hai, niko hapa mbele zako, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninatubu leo kwa ajili yangu na baba zangu na mama zangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Ee Mungu, ninakiri ya kwamba mimi na baba zangu tulikuacha wewe, tukaigeukia miungu mingine, tukaijengea madhabahu, tukaitolea sadaka, tukasimamisha agano la mauti. Ee Mungu uliye hai, Elisha akasema, leta chombo kipya, na ukasema katika nyumba yako kuna vyombo mbalimbali, nami nimejihudhurisha mbele zako kama chombo. Mimi binafsi ninaomba toba, ikiwa e Bwana nimetembea na roho ya mauti imepiga uso wangu, imepiga miguu yangu, imepiga mikono yangu, imepiga hatima yangu ya kuolewa, imepiga hatima yangu ya kuoa. Yako maisha ambayo ninapitia ndani yake kuna huzuni, kuna mateso, ni kwa sababu ya kamba za kuzimu zimenifunga. E Bwana, leo naomba toba, leo naomba rehema kwa damu ya Yesu, najisogeza mbele zako kama chombo. E Mungu, leo anza na mimi. Roho ya mauti iliyonifunga kwa kifungo cha kamba za mauti, mahali popote nimefungwa kwenye malango ya kuzimu, na haya, ewe nafsi, na kuachilia damu ya Yesu. Ewe nafsi, uliuzwa kwa sadaka, ewe nafsi yangu, na kununua kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa damu ya Yesu. Ewe nafsi, ulifungwa kiagano kwa sadaka, damu ya Yesu ni sadaka ya agano jipya inayoshinda maagano yote. Ninapeleka damu ya agano kwenye nafsi yangu ilipofungwa kwenye malango ya kuzimu, ilipofungwa kwenye madhabahu ya ukoo, nafsi ilipofungwa kwenye madhabahu ya familia, nafsi ilipofungwa kwenye madhabahu ya kabila, ewe nafsi, na kuachilia damu ya Yesu. Ewe nafsi, pokea damu ya Yesu. Ewe nafsi yangu ulipo, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, waliofanya agano nami kwa dhabihu, Mungu uliye hai, jioni ya leo kwa damu ya Yesu naiachilia hii sadaka ikanene kwenye madhabahu yako. Sadaka ya Habili inanena hata sasa. Sadaka ya Kornelio ilinena na sala zake ukaleta wokovu.
Wokovu wa nafsi yangu. Ee Mungu uliye hai, baba zangu walitoa sadaka kwa miungu mingine, nami naachilia hii sadaka kwenye madhabahu yako. Hii sadaka unapoipokea, sadaka zote ambazo zinanena juu ya nafsi yangu zinyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Sadaka zote kwenye kila madhabahu, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, madhabahu za ukoo ambazo zimeachiliwa, sadaka ikashika nafsi yangu. E Bwana, hii sadaka naiachilia kwenye madhabahu yako kama vile sadaka ya Eliya alivyoiachilia kwenye madhabahu yako, ilishinda sadaka za manabii 450. Nami leo nimesimama hapa kama kuhani wako, kama mtumishi wako, ninapoachilia hii sadaka ikashinde sadaka zote zilizoachiliwa kwenye ukoo kwa vizazi vinne, sadaka zote ambazo ziliachiliwa ili nipigwe na mauti. E Bwana, hii sadaka naiunganisha na damu ya Yesu kwenye madhabahu yako, naiunganisha na damu ya Yesu kwenye madhabahu yako. Mungu uliye hai, ninapoachilia hii sadaka, nafsi yangu nimeweka wakfu kwenye madhabahu yako tangu leo, ili vifungo vya uso, miguu, mikono, vifungo vyote vya kamba za mauti, vifungo vya sanda, vifungo vya leso kwenye uso, e Bwana, leo mauti iniachilie. Bwana Yesu, umesema unazo funguo za mauti na kuzimu. Leo e Yesu, e Yesu, jiwe la pembe, jiwe la thamani, jiwe lililojaribiwa, ninaliitia jina lako e Yesu. Leo, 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 roho ya mauti iliyopiga uso wangu, mikono yangu, miguu yangu, leo, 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 jina la Yesu linifungue, jina la Yesu linipiganie, jina la Yesu linitetee. Maana amesema kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. E Mungu, leo, leo, Yesu, dhihirika kwangu binafsi, ukavunje agano la mauti ambalo natembea nalo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisikilize. Ewe nafsi yangu, ninakuita kwa jina la Yesu. Ulipofungwa nakuita kwa damu ya Yesu kwenye malango ya mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu kwenye malango ya mauti. Nafsi nakuita, nafsi nakuita, nafsi nakuita. E nafsi yangu, rudi, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, rudi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaita nafsi yangu, toka ulipofungwa kwenye uharibifu na mauti, nakuita leo nafsi yangu, toka ulipokamatwa kwenye malango ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli na majeshi ya vita, ingieni sasa vitani, ingieni vitani, ingieni Kwenye mapango ya ukoo, kwenye mapango ya familia, kwenye maisha ya ukoo, nilipofungwa na kamba za mauti, malaika pita, malaika pita, malaika pita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika Mikaeli, pita ulimwengu wa roho, pita ulimwengu wa roho, pita ulimwengu wa roho, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, upanga Bwana u juu yako, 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 u juu yako, u juu yako, u juu yako, upanga Bwana, upanga Bwana, ufanye vita na roho ya mauti, ufanye vita roho ya mauti, roho ya mauti, achilia watu, achilia watu, na achilia, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite nafsi yako ilipouzwa, nafsi ya Yesu ni fidia, nafsi ya Yesu ni fidia, ni fidia, nafsi ya Yesu ni fidia juu ya nafsi yako. Madai yote, madai yote nalipa damu ya Yesu, madai yote, madai yote unayodaiwa nalipa damu ya Yesu, damu ya Yesu ni fidia, nafsi ya Yesu ni fidia leo. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama huwezi kuomba, peleka damu ya Yesu. Kama maombi yameisha, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuna mahali upo, kuna mahali nafsi yako ipo, kuna mahali nafsi yako ipo, kuna mahali nafsi yako ipo. Hapo ulipo, sio hapo, sio kwako, nafsi yako ipo mahali. Peleka damu ya Yesu, peleka moto, peleka moto. Wasimamizi wa ukoo, wasimamizi wa ukoo waliokufunga na sadaka imebatilika, imebatilika. Yes. Fire, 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 fire. Naachilia moto, naachilia moto. Kila nafsi ilipofungwa, fire, fire, double fire, double fire. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Kemea, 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 usinyamaze. Mauti inapigwa, mauti inapigwa, mauti inapigwa, mauti inakuachilia, inavunja maagano ya mauti yaliyokufunga, maagano ya mauti yaliyokufunga yavunjike, yavunjike. Nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako inafunguka, nafsi yako. Yesu, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, nafsi ulipo, nafsi ulipo, moto, napeleka moto, napeleka moto, fire, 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 double, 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 yes. Vifungo viachilie, kamba za mauti, kwanza kamba za mauti nazifungua, kamba za mauti nazifungua, kamba za mauti nazifungua, kamba za mauti nazifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti zilizofungwa zilizokuzunguka nazifungua, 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 nazifungua. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Maanisha mwanamke, maanisha mwanamke, maanisha mwanamke, maanisha mwanamke. Fungua, fungua kamba za mauti, fungua kamba za mauti kwa damu ya Yesu. Inafungua kamba za mauti zilizokufunga, zilizokufunga, nazifungua kwa damu ya Yesu. Unayefuatilia YouTube, unayefuatilia YouTube kwa jina la Yesu, unayefuatilia kwa damu ya Yesu, kamba za mauti zilizokufunga nazifungua kwa jina la Yesu. Kamba za mauti iliyokufunga naifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti nazifungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba mahali ulipo, omba, omba, omba. Yesu, moto umewaka kwa jina la Yesu. Mnayefuatilia Facebook, mnayefuatilia Facebook, hapo ulipo, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu upite, moto wa damu ya Yesu nauachilia hapo ulipo, unapofuatilia haya maombi, kamba za mauti ambazo zimekufunga nazifungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti nazifungua, kamba za mauti nazifungua. Uso wako uliofungwa leo na ufungua uso wako kwa damu ya Yesu. Miguu yako iliyofungwa na sanda naifungua kwa damu ya Yesu. Mikono yako iliyofungwa na sanda naifungua kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Jikung'ute, jikung'ute, omba Fungua, fungua leso, leso za mauti, leso za mauti kwenye uso wako naziondoa kwa damu ya Yesu. Leso za mauti, leso za mauti kwenye uso wako naziondoa kwa damu ya Yesu. Leso za mauti, ombea uso wako, kamata uso, kamata uso, vua, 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 vua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vua kwenye uso, vua, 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 vua kwenye uso, vua, vua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti, uharibifu na mauti, uharibifu na mauti, uharibifu na mauti, na kukemea, na kukemea kwa jina la Yesu. Achilia mama, achilia uzao wake, achilia uchumi wake, achilia hatima yake. Amekiri leo, amekiri leo ukombozi, apokee damu, apokee damu, apokee damu, apokee damu, damu, pokea maradufu, pokea maradufu, pokea uzao wako, upokea uzima, uzao wako, upokea uhai, uhai kwenye uchumi, uhai kwenye uchumi, uhai kwenye uchumi, uhai kwenye uzao kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti uliachiliwa kwenye uzao, kwenye uzao kwa jina la Yesu, nafungua hiyo kamba ya mauti, hiyo kamba ya mauti naifungua, naifungua, naifungua kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti nazifungua kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti ndani ya uzao nafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti nazifungua kwa damu ya Yesu. Uzao wako uishi, uzao wako uishi mbele za Bwana, uzao wako uishi mbele za Bwana. Achilia maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, bado na dakika chache. Endelea kuomba. Fungua miguu yako, fungua miguu, sanda kwenye miguu. Mauti iliyopiga utayari, iliyopiga huduma, hiyo miguu yako, hiyo miguu yako ifunguliwe Baba, kwa damu ya Yesu. Miguu naifungua kwa jina la Yesu. Vifungo, roho ya mauti, roho ya mauti unayepiga utayari, achilia hiyo miguu, achilia hiyo miguu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti, mauti unayepiga miguu na kukemea kwa jina la Yesu, achilia utayari wao, achilia maisha yao, achilia huduma zao, achilia hatua zao, iliyozuia, iliyozuia, iliyozuia kupitia mauti leo naliondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo miguu naifungua kwa damu ya Yesu, naifungua miguu kwa damu ya Yesu. Ombea mikono yako, ombea mikono yako, hiyo vifungo vya mikono iliyopiga uchumi, iliyopiga uchumi, hiyo roho ya mauti ambayo inazalisha mapooza, hiyo roho ya mapooza kwa jina la Yesu, roho ya mapooza, achilia hiyo mikono, achilia hiyo mikono, achilia mikono yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti unayefisha uchumi, unayefisha huduma, na kukemea, na kukemea kwa damu ya Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu. Vifungo kwenye mikono yako na kufungua kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye mikono yako, damu ya Yesu ipite kwenye mikono yako. Roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya mauti unayefisha hiyo mikono, unayepiga mikono na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa damu ya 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 Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ufalme wa giza, nguvu za giza, fire, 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 nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, kupambanisha na moto, fire, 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 wahudumu, wahudumu, fire, fire, double fire, double fire, roho ya kichawi, roho ya kichawi, moto, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Hiyo nguvu naifisha, hiyo nguvu naifisha kwa moto, hiyo nguvu naifisha kwa moto, hiyo nguvu, hiyo nguvu naifisha, hiyo nguvu naifisha, haitasalia. Hiyo nguvu naibomoa, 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 naibomoa kwa jina la Yesu, naivunja kwa Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 double fire, double fire, double fire, nguvu za giza, uharibifu na mauti. Yes, fire, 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 double, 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 fire, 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 nguvu za giza, nguvu za giza, nakupambanisha na moto lao, nakupambanisha na moto lao, moto lao. Yesu unapigwa, unapigwa. Malaika Mikaeli, pita na upanga, malaika Mikaeli, pita na upanga. Yesu, kwa ufalme, huo ufalme unapigwa, huo ufalme, huo ufalme, malaika wa kuzimu unapigwa, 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 malaika wa kuzimu, malaika wa kuzimu, malaika wa kuzimu unapigwa, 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 unapigwa. Yes, double, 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 kwa jina la Yesu. Haikuwa ndani yake, toka hiyo nguvu iliyo ndani yako, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naifisha kwa moto, ianguke kwa moto, ianguke kwa moto. Hiyo nguvu ndani yako inaifisha kwa damu ya Yesu, inakufa, inakufa, inakufa ya nguvu kwa damu ya Yesu. Haitakaa ndani yako, haitakaa ndani yako, haitakaa ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, hii vita sio yangu, hii vita ni yako. Na kukabidhi ee Bwana, hii vita na ikabidhi kwenye ufalme wako. Hii vita iendelee kwenye mbingu zangu, kwenye nchi yangu. Hii vita iendelee, ufalme wa Mungu uendelee kupambana na roho zote za mauti ambazo Bwana zinanifuatilia kutoka hapa. Ufalme wako utembee pamoja nami kwa jina la Yesu. Roho za visasi nazifunga, naziteta kuzimu kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, mamlaka yako iende pamoja nami, uso wako uende pamoja nami kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, najificha ndani yako, najificha ndani ya damu ya Yesu. E Bwana, ufalme wako unitetee, unipiganie, uniokoe, na ufalme wako usinyamaze mpaka e Bwana udhihirisho wa uhai uonekane kwenye miguu yangu, kwenye mikono yangu, kwenye uso wangu na kwenye maisha yangu. E Mungu uliye hai, lile neno la Isaya 35 nalituma ulimwengu wa roho, hiyo nyika, hilo jangwa libadilike liwe bustani ya waridi ya kupendeza. Njia e Bwana niliyopita, e Bwana nipe njia mpya, nipe maisha mapya, nikachanue, nikachanue, nikastawi, e Bwana, ili utukuzwe kupitia mimi mtumishi wako, kwa jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana.